Nyerere wamemweka hapo. Yes. Hii ndo barabara ya Ali Hassan Mwinyi Road, au zamani barabara maarufu kwa ajili ya viongozi wa serikali wanaotoka katika majumba yao au nyumba za alizopangiwa na serikali. Na hii barabara ndio inakupeleka Masaki, Oysterbay, ambayo basically ilikuwa ndo kama district ya wafanyakazi wa serikali, unaweza tukasema Masaki na Oysterbay. Kwa hiyo ni barabara maarufu muhimu, ulinzi mkubwa. Maana barabara hii ndio inakupeleka kwenye daraja la zamani la Selander Bridge. Nasema la zamani kwa sababu kuna jipya ile ambalo tutakwenda tutafika, ile ambalo Magufuli alilijenga. So hii barabara ni very important. Ali Hassan Mwinyi Road kama unavyoiona asubuhi magari yanavyokimbia. Barabara ina kinyoka, na hii barabara moja kwa moja pia utaenda Tegeta, pia inakatika kwa mbele kidogo inakatisha inaingia Kinondoni. Kwa hiyo it's the busiest road, of course, busiest road kama unavyoiona mwenyewe. Hii ni asubuhi ndio kwanza saa
Wasn't my lucky day.
4 kasoro. Sasa hii sisi tuelekee, tunaenda hivi mpaka daraja jipya la Selander ambalo Magufuli ndo alilijenga, aliweka jiwe la msingi, alafu Samia akaja akalifungua. Twende tukalione daraja jipya hili. Hii mitaa hii basically ni Wahindi wanakaa, hizi kota kota hizi ni Wahindi wanakaa zaidi. Unajua Wahindi wanapenda kukaa karibu na mjini. Yeah. I know what I'm gonna do. These police are stupid. Stupid. I'm telling you. Like they're stupid. I'm gonna go to camera. But what? Yeah. Oh, this place here. So what I'm gonna do.
Nachukua mnara.
Gari baba.
Uko na internet unaangalia sehemu gani unaenda Palm Beach au unaenda Aga Khan Hospital Zamani.
Cross tuelekee Selander. Not Selander, daraja jipya of course. Hii Las Vegas Casino, hii casino maarufu sana.
Moja ya kasino za kwanza Tanzania. So hii ndio napenda sana kamari. Ni hapo kasino yenyewe. Tuko kwenye junction.
This way. Okay, picture. Good. I have this one already, but wow, so beautiful.
Yeah, jengo hili limependeza, jengo la serikali. Jengo la NHC.
I'm gonna go closer and get the other picture.
Wameweka statue ya Nyerere.
Statue of Nyerere.
Yes, tuvuke tuangalie. Let's check.
Wow. Oh, yeah. So I got this one, something like this one. Wow.
Nyerere wamemweka hapo.
Recording. Yeah, it's really nice. So beautiful, so beautiful, so beautiful, so beautiful. So here we go the road.
NHC, National Housing Corporation. Pesa zao hizo. Jengo lao basically tuseme. Sasa structure kama hizi zinatakiwa zijengwe Dodoma kuanzia kipindi hicho. Wanakuja wanazijenga huko.
Sun is coming this way.
Sasa upumbavu, sijui niseme sijui ni nini, I don't know. Mpaka Magufuli aje kuamua. By any means lazima tuhame. Kama structure mapya mapya yamejengwa kimakosa. Hospitali maarufu sana, the Aga Khan Hospital. Aga Khan hospitali ya wenye hela. Yeah. Tunapenda kuja kutibiwa hapo. Ukiwa na hela utakuja hapa. It's like you won't die, right? Kufa kila mtu atakufa. Ni kutengeneza ile VIP. Yeah, ndio hospitali yao wenyewe la. Hii ni cross. Hospitali iko upande wa kulia, huko ni kama I don't know, both side ni kwao.
Straight up the ocean.
Hapo kwa juu watu wanapita, wanatembea from this side upande mmoja kwenda upande mwingine ku avoid haya magari. Kwa hiyo wakaona wajenge. Na hii barabara ishakuwa rush road kwa sababu ya daraja hili jipya. Kwa hiyo ndio maana wakajiongeza wakajenga hii nani ya juu, lakini kilikuwa haipo. Hichi nani ni kipya kabisa, kilikuwa hakipo. Wamekijenga baada ya barabara hii kuwa ni rush road, ni barabara ya faster sana kwa sababu ndo magari, yani tuseme hii ndo barabara mpya sasa ya watu wa Oysterbay na Masaki. Kabla ilikuwa wanapita kule Ali Hassan Mwinyi Road. Sasa baada ya hii barabara kuwa ndo busy, ndio unaona nikaisi ya jamaa hospitali wakaamua kujenga hicho kinani cha juu ili watu wapite kutoka huku, kwa sababu kote ni kwao, kwa ajili ya kuconnect hizo structure mbili za hospitali yao, lakini kilikuwa kipo hicho kidaraja cha juu. Aga Khan Hospital, the Aga Khan,
This. Check it out. See my haven. Like this.
majina ya Kihindi hayo, I don't know Aga Khan ni nani.
Oh, this tilted angle. See now. Tilted angle, see now.
Drive limit.
Yeah.
Kwa mbele iko ni bahari. So hospitali iko sehemu ya kishua sana.
Baharini straight. Kwenye ocean, man.
Ni Ocean View. Hichi kipande kinaitwa Ocean View.
Kwa baharini kabisa.
Kwa hiyo unaweza ukaona hii hospitali iko sehemu ya kishua sana.
Mwanzo wa daraja la Tanzanite. This is the beginning, eh? Mwanzo wake.
Kuanzia hapa, hiyo yote hiyo bahari, tunaanza kuiona bahari.
Wanaita sea view.
Sea view.
Sea view area. Kana.
Kinyoka hivi unaenda Ikulu na feri. Mtaa wa Aga Khan.
Just like this.
Na barabara imeitwa mtaa wa Aga Khan. Aga Khan Street.
No, no, no. No, yeah. No, no, no. To the area is where magic happens.
Unaona kwa magari yote yanatoka Oyster Bay na Masaki. Kwa barabara yao mpya.
Coming, still coming.
All this little machine and big machine zinatoka Masaki, Oyster Bay. Yote haya yalikuwa ni mengi sana, yalikuwa yanasababisha foleni kubwa sana. Haya, tuangalie, yote ni sea view. Roundabout kwa kiaina Aga Khan kama unavyoiona imepakana na bahari kabisa kama unavyoona.
Aga Khan inapakana baharini kabisa, Kama unavyoona inapakana na bahari totally. The Aga Khan Hospital, very expensive fucking hospital. Watu wanalipa mapesa mengi kuja kutibiwa hapa like they, kama vile hawafi bana. Anyway, everybody must kick the bucket. Kila mtu lazima afe. No matter what hospital you gonna be treated. Ukifika muda wa kufa, utakufa tu. Kuna ujanja. Lazima tukufe wote. Tujua Mnazi Mmoja, Aga Khan, whatever. Tukufa tu. It's beautiful.
Hii yote ni Aga Khan kama unavyoiona. Yote upande huu ni Aga Khan Hospital. Huku ya yote building yote hii. Hapa naona kama ni kitengo cha emergency kama sikosei. Hapo gari inapoingia, that is emergency area.